Umefuata nini hapa? Na nishakukataza kuja hapa.
Unatukataza tusije hapa kwa maana tukija utatutoa kafara, si ndio? Panjwani, siamini kabisa, kumbe wewe ndio umemuua dada Munira. Halafu unaniambia mimi niendelee kusubiri, wewe unamtafuta kweli?
Zoa, hivi unakisikia hicho unachokiongea?
Nakisikia. Nilikuwa nakuona kama kaka kwangu, lakini kwa sasa hivi wewe ni adui. Na hizi taarifa ni lazima nimpigie simu kaka Sefu amwambie baba na mama ulichomfanyia dada Munira. Kwa nini sasa umefanya hivi? Au ni utajiri? Na kama ni utajiri uliompelekea umfanyie dada Munira hivi, mbona sie pia ni matajiri? Ni utajiri gani wewe unaotaka?
Zoa, hem punguza tempa na unisikilize. Mimi sihusiki kabisa kwenye hicho kifo cha Munira, ila kuna watu wanahusika.
Hawa watu ni kina nani kama sio wewe? Panjwani, nakuchukia. Nakuchukia. Na kuanzia leo hii wewe sio kaka yangu.
Panju, kuna nini kinachoendelea hapa?
Nahisi kuna mtu amemjaza maneno Zoya na kumwambia mimi ndo nilomuua Munira.
Ni maneno gani hayo?
Hata mimi mwenyewe sijui.
Sawa. Hebu tuingie ndani, maana tuna mambo mengi mazito ya kuzungumza. Na kama unavyojua hapa nje sio sehemu salama.
Sawa.
Panjuani, hili swala la mkuu inabidi tulifanye kwa haraka sana. La sivyo ndugu zako watakuona mbaya wakati husiki na chochote.
Mimi nakusikiliza wewe master plan. Ukisema tuandae mashambulizi, nipo tayari kuingia vitani hata sasa hivi. Huyu anakupigia nani?
Ni mkuu.
Au ashaanza kushtukia hizi plani zetu tunazozifanya?
Sijui. Wacha nimsikilize. Sawa mkuu, nakuja sasa hivi.
Vipi? Kuna tatizo gani?
Kuna taarifa kidogo sio nzuri. Inabidi niende kwa mkuu haraka sana. Kitakachojiri nitakujulisha.
Mbona unaniogopesha? Basi tuongozane pamoja.
Hapana, tukiongozana pamoja mkuu atashtukia. Kwa sasa wacha niende mwenyewe. Na kwa kuwa kanipigia mimi, basi hakuna haja wewe kwenda. Ungekuwa una umuhimu angekupigia wewe.
Isije kawa mkuu ameshtukia hizi plani zetu tunazozipanga na Sapkini.
Baby bubu.
Huyu ni mtu wa matani kweli bwana. Ina maana amefika hapa anajifanya anione. Sada. We Sada.
Hivi ya Miss Kamanda ananichukuliaje? Amesema nikija namkuta hapa. Ananichukulia mimi mtoto eh? Sasa ngoja leo nitamuonesha show. Halo. Shoga yangu nitumie 5,000 hapo. We acha. We nitumie nikija nitakuhadisia kila kitu, nakuja huko huko. Aya sawa.
Sada. Sada. Hivi kuna nini kinachoendelea?
Mimi nilikuwa nakuomba tu uregeshe hiyo 15,000 ulipoitoa haraka sana.
Alafu we mzee, juzi nilitaka nikupige na jiwe ukakimbia. Ila leo nitakupiga ji blight. Ah, itakuwa ni yule mzee ndio chanzo cha haya matatizo yote.
Profesa, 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 Profesa,
Mzee.
Profesa,
Mzee.
Profesa, Profesa.
Nakusikiliza.
Samahani kidogo mzee. Mara ya mwisho kukutana na wewe kuna kitu ulinifanyia. Na baada ya kunifanyia kile kitu, mimi kila nikikutana na mtu mimi namuona ila yeye hanioni.
Sio mtu tu, hata mimi mwenyewe sikuoni.
Ah, haunioni vipi tena mzee wangu? Na wakati umegeuka hapa umeniangalia. Basi kama kuna kosa tumekoseana, naomba unisamehe mzee wangu, yalopita si ndwele.
Tusameane? Kwani kuna kosa lolote ulonikosea?
Hapana, hakuna kosa nilokufanyia.
Sasa kama hakuna kosa ulonifanyia, kwa nini tusameane? Labda wewe ndio unisamee mimi kama kuna sehemu nimekukosea.
Ah, unadhani masiara eh? Na wakati mimi nakwambia ukweli. Kila nikikutana na mtu mimi namuona ila yeye hanioni.
Na mimi nakwambia ukweli, sio mtu tu, hata mimi mwenyewe sikuoni.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah.
Aha, huyo mzee mimi hanijui vizuri. Sasa ngoja nikamloge. Nadhani ndo atanijua kwamba mimi ni mtoto wa Mtwara.
Professor, ah, yeah, Professor, hey.
Kwa hiyo mkuu, ushafanya uchunguzi kujua nani amehusika na hiki kitu?
Ndio, nimefanya uchunguzi na nimegundua kwamba aliyefanya hivi ni profesa. Yaani profesa ndiye amemsababishia dadangu kuwa katika hali hii.
Profesa? Kwa nini bado huyu mtu tunazidi kumchekea chekea? Kama amediriki kufanya hadi hichi kitu na sisi bado tumekaa kimya.
Sabrina, Sabrina, ngoma ya mwenzio usiifungie kidebe. Harusi ya mwenzio usiishonee suti. Hali kadhalika chai inayochemka kwa jirani, kinachokusumbua kupanga vikombe ndani kwako ni nini?
Inamaanisha kwamba hayo maswala hayakuhusu wewe kama wewe. Hayo ni ya kwangu. Niachie mimi na profesa. Nitajua kwamba ninafanya nini. Sana sana labda tu niseme, sijui niseme niombe au niseme vipi, sielewi. Kwamba unipe nguvu zako nikaongezee kwangu ili nipate nguvu za ziada, ili siku nikienda kupambana na profesa niweze kumshinda kwa kishindo kikubwa.
Sasa nawezaje kukupa nguvu zangu wakati mimi mwenyewe nazitumia?
Na sijamaanisha kwamba unipe kabisa, ni kwamba unaniazima na kwenda, nikishamaliza kupambana naye nguvu zako na kurejeshea. Tatizo liko wapi hapo?
Lakini mkuu, unajua.
Lakini nini? Sabrina, elewa kwamba hizi nguvu alikupa ni mimi, na ninarudia tena, nazitumia na nikimaliza na kurejeshea.
Basi sawa, wacha mimi niende nikajifikirie.
Hivi kwa nini Sabrina hataki kunipa nguvu zake? Kwanza alimpa ni mimi, hiyo si neno basi. Lakini yeye unakuta anazing'ang'ania wakati tangu amekuja hapa, yeye ni kuzunguka zunguka tu, sijamuona akizifanyia kazi yoyote. Au kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba huenda atakuwa amefurahia mimi dada yangu kuwa hivi. Sawa.
Ni muda mrefu sana.
Unaweza kuniambia umetoka wapi?
Nilikuwa sokoni dada.
Sawa. Na hivyo vitu ulivyonunua viko wapi? Na mbona upo mikono mitupu?
Hawa, acha mimi niende.
Mami. Kuna kitu uliniambia unataka kuniambia ambacho kinahusu maisha yangu. Na mbona unataka kuondoka ikiwa bado hujaniambia chochote kile?
Usijali, nitakwambia tu siku nyingine. Kuwa na amani.
Sawa, karibu.
Dada, kwani Mage alitaka kukwambia nini?
Hiyo sio kazi yako. Wewe endelea kuhangaika na wanaume. Si umekataa kwenda chuo? Sasa ukipatwa na kitu chochote kile usije ukaniambia.
Afadhali dadangu tumekutana. Watu wanakutafuta kwa muda mrefu sana.
Mlikuwa mnanitafuta ili mnitapie nyumba ya pili ama?
Hapana. Kwanza mi naomba nitangulize kuomba samahani sana kwa yote yaliyotokea. Na kwa kuwa mwenzangu hayupo, pia naomba nimuombee msamaha. Tusamehe sana kwa yote yaliyotokea.
Msamaha? Nisikilize wewe. Nilishawalia kiapo. Siwezi kuwasamehe kamwe. Kwanza niwasamehe kwa jema gani mlichonifanyia?
Siwasamehe mpaka naingia kaburini.
Ah, dada. Ni sawa, najua dadangu tumekosea, lakini naomba hata dakika moja nisikilize.
Sawa, ongea na kusikiliza.
Kiukweli baada ya kudhulumu nyumba yako, tulikuwa tunapitia changamoto nyingi sana. Na tulikutafuta lakini tumekukosa. Tulihitaji tukurudishie nyumba yako. Na hapa tulipo bado kiasi kidogo sana cha pesa ili tumpelekee yule mmiliki tukurudishie nyumba yako.
Ni changamoto gani hizo mlizokuwa mnazipitia mpaka mkaamua kukaa chini kuwaza na kuwazoa ili mrudishie nyumba yangu?
Mimi naona kwa sasa sio muda mzuri kukuelezea. Ninachokiomba kwamba nipafahamu unapoishi, ili tukifanikisha hili tuweze kukuletea hati zako na kukupeleka kwenye nyumba yako.
Nifuate.
Kwa hiyo we kinyago ndio uliofungia mume wangu nyumbani kwako mpaka anasahau kurudi kwake. Na ukaona bado haitoshi ukamshauri auze nyumba ili hela mkatumie wote, si ndio?
Ah, mke wangu. Huyu dada mimi nimemwambia anipeleke nipajue anapoishi. Kwa sababu kuna changamoto ambazo tunazopitia tunataka tukaziweke sawa.
Hivyo unaniona mimi mtoto mdogo eh? Uende kwake, ukishaenda kwake, ukishapajua nini kinatokea? Eh? Haya sasa tuseme ndo ushafika kwake. Mtakuwa mna ajenda gani nyinyi kama sio mahusiano? Hivi JK, mimi unanichukuliaje wewe?
We dada wewe, jinsi unavyokuja ndio jinsi ninavyokupokea. Unijui sikujui. Na mimi siwezi kutembea na mume wa mtu kwa sababu najiheshimu.
Heshima. Unaijua heshima wewe? Ingekuwa unajiheshimu usingeweza kutembea na mume wa mtu barabarani. Tena mchana kweupe bila aibu yoyote. Unajua nini kuhusu heshima wewe?
Kwa hiyo kaka, hii ndio nyumba ambayo unataka kunirudishia?
Hapana dadangu, msikilize tu huyu mke wangu, mzoee tu.
Ha? Nimzoee? Kwa upumbavu unaongea hapa. Kaka, naomba tuheshimiane. Tena tuheshimiane. Na ukiona hii sura, uione kama kituo cha polisi. Sijui unanielewa wewe? Matapeli wakubwa nyinyi. Kwa hiyo umeona kunitapeli wewe haitoshi, umeamua muingize hadi na mke wako ili mnitapeli kwa mara nyingine.
We! Koma. Mimi sio tapeli. Tapeli ni wewe unaotapeli mabwana za watu.
Eti tapeli. Tapeli ni wewe na mume wako mnaotapeli nyumba za watu. Kweli Mungu anakupa kufanana naye. Mmefanana sura hadi tabia. Matapeli wakubwa nyinyi.
Mke wangu ndio umefanya nini sasa? Eh? Wewe unapenda kuingilia vitu hivyo? Wewe unajua changamoto gani mimi nazipitia?
Eti changamoto. Changamoto gani zaidi ya umalaya uliokujaa? Hivyo mwanaume mbona uliziki? Nakupa kila kitu. Na kama haitoshi, nimegombana na ndugu zangu. Nimeacha kila kitu kwa sababu yako. Wewe mwanaume mbona umekuwa kama mbwa uliziki? Eh? Tena umeona yani kabisa wazi wazi unafanya umalaya mbele ya macho yangu mimi mkeo.
Unazingua.
Hivi JK, unaonaje tukienda kumwambia mkeo kila kitu kuhusu changamoto hizi zinazotuzunguka ili mradi tu tuweze kusolve hili swala?
Unahisi nikimwambia mke wangu tuuze nyumba atakubali?
Kwa mwanamke mwenye mapenzi ya kweli na mumewe, na ukishamueleza hizi changamoto, mimi na imani atakubali tu, na ukizingatia hata hiyo nyumba umejenga kwa pesa hizi hizi ambazo tumezidhulumu.
Chite, mbona nashinda kukuelewa? Pesa tumetumia wote. Alafu swala la kulipa linanielemea mimi peke yangu. Basi sawa. Mimi nikifanikiwa kuuza nyumba yangu milioni 50, nitaweka ya kwangu 25 mezani. Na wewe uhangaike upate milioni 25.
Aha, JK. Mimi na wewe tutajua tunalipana vipi. Yaani kwa sasa hivi tufanye kwanza tulisolve hili tatizo.
Tutalipana vipi? Chite, mimi nakitoka hapa naenda kumweleza kila kitu mke wangu. Kuhusu matatizo ambayo tunayopitia. Sasa basi, yani hapa mimi nikibahatika kuuza hiyo nyumba, milioni 25 yangu nitaweka hapa na wewe upate milioni 25. Lakini sio kuniambia kwamba tutalipana.
Hapo mambo yashakuwa magumu. Sasa mimi milioni 25 naitoa wapi sasa hizi? Ukizingatia pesa zote nishatumia.